Ila hakika baby wewe ni fundi. Ndio maana nakupenda. Si unajua?
Kweli?
Kwa nini ulichelewa wewe? Kwa nini mimi sikuwahi kukutana na wewe mapema hivi?
Muda inachelewa. Kwa nini unachelewa?
Ah, haya. Vipi? Baadaye kuna hela fulani nitakutumia, sawa?
Dunia funzo, dunia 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 dunia funzo.
Ai, maembe ya leo leo ya mtini maembe. Wale wa maembe hayo maembe. Wale wa maembe hayo maembe.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea.
Kwa sababu chukulie sabuni unajua kuna kitu. Ya, alafu ukija mambo mengine yataendelea, sawa?
Sawa, ila haina shida.
Mwah. Da.
Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea. Dunia funzo, dunia dunia funzo, dunia dunia funzo, dunia dunia funzo.
Ya leo leo. Wale wa maembe maembe.
Maembe ndio unauzaje haya?
Haya matatu tu 200, yaani hata bei.
Kuna viembe vyenyewe vidogo vidogo hivi.
Ai kaangu, maembe sasa hivi utayapata wapi? Yale yenyewe jua kali ile.
Maembe yenyewe yamerojoka, mengine mabovu hivi.
Kuna mazuri lakini kama haya kaangu.
Ah, mimi haya yanipendeze. Siwezi kununua maembe kama haya.
Maembe jamani.
Basi usinilazimishe.
Dunia funzo, dunia dunia funzo, dunia dunia funzo, dunia dunia funzo.
Da. Bwana mimi leo sitakusindikiza. Mimi nitakuwa na isha zangu hapa hapa. Huyu ni mpenzi wangu. Kwa nini unamuona kama nani?
Mwanaume kusema yake kichwa. Kuna hata haya. Si mpenzi wangu.
Hivi ni mshamba mmoja tu, achana naye kusumbua akili. Sawa. Okay. Kama tulivyoongea. Baadaye. Baadaye sawa.
Ni mwanaume sasa mbele yako.
Kwa hiyo mimi leo ndo unaniona sina haya. Wewe ndio kufumania.
Sio, yani hata kama vyako vimezidi. Mimi rafiki yangu, yaani kabisa mbele yangu mnapigana mabusu, kabisa ati mpenzi wako, una hata haya.
Rafiki yako mnaambia maneno ya mapenzi eti anakupenda. Mimi nisipokuona wewe nikinywa maji sijui hayapiti kwenye koo. Alafu wewe unaniambia rafiki yako, wewe vipi wewe?
Wewe mwanaume kwa mkweli. Haya maneno nimeongea saa ngapi?
Kwa mimi sijasikia pale. Wewe unafikiri pale nilikuja muda gani? Yote mlioyafanya pale na yote mlioyaongea pale nimeyasikia. Alafu leo nakuja eti huyu ni mke wangu na huyu ndio mke wangu mtarajiwa. Unanielewa? Na sio wewe mpumbavu mmoja.
Tuacheni na hayo. Nimeilea hii mimba peke yangu tangu ikiwa ndogo mpaka hapa ilipofikia. Nakaribia kujifungua. Naomba unisaidie, unipe mahitaji muhimu ya mimi kujifungua na mtoto atakapozaliwa umlee. Sio mwanaume huna hata haya. Wewe unajua mambo mangapi mimi napitia nyumbani? Au unajua nimepitia shida gani mpaka hivi imefikia hapa? Masimango. Nadharaulika mimi. Yote kwa ajili ya hii mimba. Sikutaka kuitoa kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia. Nimeilea mpaka imefika hapa. Bado naikataa mimba si ya kwako. Kwa hiyo mimi sina akili. Niache wanaume wote nije nikufuate nikuletea mimba. Kama mimba ingekuwa sio ya kwako mimi singehangaika kukufuata. Hii mimba ni ya kwako. Ndio maana nimekuletea hapa.
Mwajuma, ungekuwa unajua hayo, ungetulia na mimi. Mimi ni mwanaume ambao nilikuwa nataka niyatengeneze maisha yako. Wewe ni mwanamke wa mwanaume na sio mwanamke wa wanaume. Unanielewa? Nilitaka niyatengeneze maisha yako. Tutengeneze maisha tukiwa wewe na mimi. Lakini uliniona mpumbavu.
Uliniona mjinga. Ukaamua kwenda kutoka. Tena maskini ya Mungu, bora hata ungetoka na mtu wowote mwingine. Umeenda kutoka na rafiki yangu, rafiki yangu kabisa.
Ndio maana nikakwambia yaliyopita si ndio tugange yajayo.
Hapana. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Hii mimba ni ya kwako, lakini
Hapana. Sikia nikwambie kitu. Unasikia? Naongea na wewe kistaarabu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Naomba utoke umpelekee mwenye hiyo mimba. Unanielewa?
kwa kweli siwezi kuondoka. Maana hii mimba ni ya kwako na natambua vizuri, najielewa. Sio kichaa mimi mpaka nije hapa kwako kukwambia hii mimba ni ya kwako.
Na yule niliyokufumania naye, yule ni nani?
Yule ni rafiki yangu na hii mimba ni ya kwako.
Usinifanye mimi mpumbavu wewe. Yule sio rafiki yako, unanielewa? Yule ni bwana wako. Na kama ingekuwa ni rafiki yako, kwa nini niliwakuta kwenye vichochoro? Sikia nikwambie kitu. Sitaki maelezo na wewe, naomba utoke nyumbani kwangu.
Siwezi kuondoka, hii mimba ni ya kwako.
Ondoka nyumbani kwangu. Uondoke.
Ndio.
Haki ya Mungu mimi leo naenda jela. Na yule mtoto
Yaani mimi kuondoka, afanya anachofanya kuondoka siondoki.
nasemaje? Ngoja nikukute hapo nje.
Ndio nishasema.
Ngoja nikukute kufanya, nataka nishangaze dunia. Hapa kwangu utaondoka. Ndio kitu utakachokifanya leo.
Yaani mimi siondoki
Haki ya Mungu wewe mwenyewe utakubali. Unaondoka, uondoke. Unaondoka, uondoke. Sikia nikwambie kitu. Mimi chizi mwezi umeshindikana nini? Mimi mwenyewe napenda ugomvi kuliko kuondoka nyumbani kwangu.
Lakini wewe mwenyewe mwenyewe sio vizuri.
Ondoka hata kuvunja kichwa. Hapo mtoto unasema tena mimi sikia kwambie kitu. Na hapa kwangu usirudi tena. Unaona hii nyumba hii? Hii nyumba hii ndio inasaidia kujenga wewe.
Mimba ya kwako lakini Hussein, yaani mimba umeikataa kuanzia midogo nimeelewa mpaka nafikia hapa bado naikataa.
Tafuta maneno niende jela, mimba mimba mimba. Mpelekee ngoma hiyo mimba, mpelekee ngoma na sio mimi.
Hii mimba ni ya kwako kwani mimi kama hujamuona?
Alafu sikia kwambie kitu. Mimi sio mtu wa kubambikwa bambikwa mimba. Alafu unanifuata. Unakuja tena.
Hii mimba ni ya kwako na utailea.
Haki ya Mungu nasema jamani, leo mimi naenda jela.
Yaani usini pale nilikunyamazia ukadhani na kuogopa, nilikuwa kustahi tu. Ninachokuomba dada, kaa mbali na mume wangu.
Mume wako? Kama ingekuwa mume wako angenifuata mimi. Kama wewe mume wako wewe mwenyewe mume wangu vile vile.
Hey, usijishangaze. Yule ni mume wangu na hii mimba ni ya kwake.
Wewe kama mume wako ni yaani kama mume wako wewe mwenyewe pia mume wangu hivyo hivyo. Upo. Na mimi sijui hayo mambo, sio kuhusu sio mimba sio nini. Hilo sijui. Mimi ninachojua yule ni mume wangu na muona mguu unaotoa. Naweza zangu dukani niweze kumfulia nguo na siku sio nyingi ndoa inafungwa. Kwa hiyo sasa kwa
Tuna nichekesha eti ndoa inafungwa. Yaani kabisa una hata haya. Eti ndoa inafungwa. Sasa nishakwambia dada, usitake kutafuta ubaya. Unijui sikujui dada. Naomba ukae mbali na mume wangu.
mwenyewe pia sikujui unijui.
Na hii mimba ni ya kwake.
Kwa hiyo sasa mimi sijui mambo yenu, sijui mimba ya kwake sijui nini. Ninachojua yule ni mume wangu. Tafuta mwanaume wa kumpachika hiyo mimba ili muweze kuendelea maisha mengine. Ila ninachojua yule pale ni mume wangu. Mimi masuala yenu mimi mwenzako siyajui.
He.
Ninachojua yule ni mume wangu.
Dada, usinitafute ubaya. Usitake kujua pande wangu wa pili vizuri.
Ndio nishakwambia hivyo.
Unijui sikujui dada.
Mimi hata kama unijui, mimi sikujui, unijui.
Ndio hivyo, kaa mbali na mume wangu.
Ndio hivyo nishakwambia sasa. Kama hivyo pasuka basi.
Dada, naomba yani.
Shida mapenzi, unaweza penda usipopendwa ujui. Tatizo la mapenzi, mwanzo furaha ila mwisho uadui. Amini mapenzi hayana formula kusema utaendesha. Mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi.
Dunia, dunia, oh dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, dunia funzo, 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 dunia,
Choka tu. Nimechoka mimi. Kila siku kazi kazi, mtoni mtoni. Huyu bibi anaomba kama nini hali hii mimi ni kwenda mtoni kweli? Ah, siendi. Naja hapa ongee, siendi mtoni. Nakaa hapa nje. Yaani mimi niende mtoni hivi. Ah, hanioni hata huruma. Ah. Mungu wangu, tumbo lenyewe tu linaniuma. Ah. Mungu wangu, tusaidie nijifungue sana.
Mwajuma mjukuu wangu. Yaani mpaka sasa hujaenda kisimani. We Mwajuma ni mjeuri.
Bibi, najisikia vibaya.
Wajisikia vibaya nini? Mwajuma wewe ni mjeuri. Ni mjeuri nakwambia wewe. Kwani wewe ujauzito mimi ndio niliokupa? Yaani mimi nasema wewe una kiburi, ni mjeuri. Nimekutuma maji kuanzia saa ngapi mpaka saa hizi hujaenda? Nimeenda shamba, nimerudi, maji ndani hamna. Chukua ndoo Mwajuma mjukuu wangu uende kisimani. Umekuja tena umekaa hapo. Kwa nini? Umehangaika huko mjukuu wangu na jeuri zako mpaka umepata ujauzito. Sasa nakwambia hivi, kwa jeuri zako hizo hapa ndani hukai tena. Nimechoka Mwajuma. Nimechoka na jeuri zako. Nenda kukufungashia nguo zako ndani na kuwekea kwenye mabegi yako nakupa. Kwa mamako. Akaione na hiyo jeuri yako. Mamako mimi sikumlea hivyo wewe. Mbona mimi unaletea kiburi wewe? Nenda kuchukua begi huko.
Bibi nisamehe, najisikia vibaya.
Sitaki. Nenda chukua mabegi mimi nikupe wewe kwa mama yako. Umenielewa Mwajuma? Leo ni kwa mama yako.
Bibi nisamehe bibi.
Hapo shika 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 begi lako, shika.
Bibi na kama inaenda wapi?
Shika shika, nimekwambia begi lako hilo. He. Peleka mabegi yako mbele. Haya. Kwa mama yako.
Nisamehe.
Nenda utajua mwenyewe kwa mama yako, peleka mabegi yako huko.
Dunia, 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 oh dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, dunia funzo, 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 dunia, dunia funzo.
Chezea chezea bwana. Chezea viatu vichafu hivyo.
Hodi.
Ah, dada.
Mdogo wangu jamani, nimekumisi.
Mi pia.
Umekuwa mdada jamani.
Hadi wewe.
Mama, shikamoo.
Marabaya.
Mama, bibi kanifukuza, kaniambia huu mzigo nilete huku nije nijifungulie huku.
Ha, jamani mwanangu wewe. Tatizo ni ujeuri.
Hapana mama, bibi tu kule ananinyanyasa, ananipa mikazi kama yote nifanye.
Kwa kaka yako hivyo hivyo umeelimishwa vizuri, matokeo yake umepata mimba. Kweli jamani? Wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Hivi kweli mwanangu kweli na maisha kama haya kweli jamani?
Hapana mama, kweli bibi ananinyanyasa.
Hapana. Wewe una tabia mbaya. Haya, mfano leo mimi nikifa, wewe utakuwa mgeni wa nani? Ndugu zangu wote wameshindwa hata kwa ajili ya tabia zako za ujeuri.
Hapana mama.
Haya maisha yenyewe ndio kama haya. Ndugu zako hawa hapa, huyu ananitegemea mimi, huyu hata chekechea sijamwanzisha. Kweli jamani, kwa sababu ya tabia yako ya ujeuri kweli?
Hapana mama.
Wewe ni jeuri. Sasa nakupa sheria zangu hapa ndani mwangu hapa. Kwanza tabia ya ujeuri acha. Sitaki kabisa. Na hao waliokupa ujauzito watujue hapa asubuhi, mchana, jioni. Sio unanielewa?
Sawa.
Haya twende.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.